Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa habibillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka dini yetu ni dini nzuri, dini yenye kutukusanya, dini yenye kueneza amani, upendo na salama, na ni dini ambayo daiman ukiangalia ya rehma, rehma kwa ulimwengu, rehma kwa mnyama, rehma kwa mtu, rehma kwa kila kitu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukutuma e Muhammad ila uwe rehma, huruma kwa walimwengu wote. Akawa sallallahu alayhi wasallam ni mwenye huruma kwa Waislamu, mwenye huruma kwa waumini, mwenye huruma kwa mti, mwenye huruma kwa mtu, mwenye huruma kwa mnyama, mwenye huruma hata kwa wasiokuwa Waislamu. Anatokwa machozi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoona kwamba kuna janaza la Yahudi linapita mbele yake kabla amekufa, kabla hajasilimu, limemliza akiwa ni rahma sallallahu alaihi wasallam. Anasema nafsi moja imeniponyoka inakwenda motoni. Alikuwa na hamu ya kila mtu awe katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Alikuwa anapenda kila asiyekuwa Muislamu aingie katika dini ili aonje ule utamu ambao ameuonja mwenyewe katika imani yake, katika Uislamu wake sallallahu alayhi wasallam. Na katika wakati huu mfupi insha Allah taala, njooni tuishi na moja ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatupendea kheri na alikuwa haishi kutoa nasaha za kheri, nasaha ambazo zitakupa maisha mema hapa duniani na kesho akhira, ufuzu kwa fauzan adhima, ushindi uliokuwa mkubwa wa kuingia katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatima yake ujikute upo na Sayyidil Awwalina wal Akhirina Muhammad fi firdausi ala, au katika pepo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ayuha nnas, enyi watu itikieni. Mtume anasema ayuha nnas, basi wajibu wetu sisi tumuitikie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuseme labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Anasema sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, amkianeni, enezeni amani, enezeni upendo, enezeni salama, amkianeni. Wa at'imu at'ama, mnapokuwa nyie mnakula, mmeruzukiwa, mmetunukiwa na Mwenyezi Mungu aina mbalimbali za neema, mnavaa visheni, mnakula lisheni, mnakunywa nywesheni. Kuna wale ambao hawapati chakula, hawapati vazi, hawapati kinywaji. Watazameni mnapokuwa nyie mnakula, wakumbukeni pia wale ambao hawapati kile ambacho mnachokipata nyie. Wa at'imu at'ama, na lisheni chakula. Maana yake nini? Anataka kuzikusanya jamii ili zipendane. Leo maskini anapomuona tajiri anakula bila kumwangalia, itajengeka chuki kwa maskini. Ataona kwamba anakula bila kuniona mimi niko hapa jirani yake, au nyumba zinaonana ana kwa ana. Lakini pia ikiwa tajiri ni mwenye kuchukua mara gunia la mchele, mara mifuko ya chumvi, mara mafuta ya taa, mara mafuta ya kupikia, mara kibiriti, mara kibatari, mara kadha, bila shaka tajiri atajijengea mahaba na mapenzi katika jamii, na hasa kwa wale ambao ni wanyonge wanaohaja kile ambacho yeye amepewa na Allah kama ni amana. Wa at'imu at'ama, na katika riwaya wasilul arhama, na unganisheni ndugu vile vile. Kwa sababu gani?
Anatufikisha na anatupeleka kule kule sallallahu alaihi wasallam katika kupendana, katika kujenga mapenzi baina yetu sisi na ndugu wa karibu, ndugu wa damu, bal hata mapenzi makubwa baina yetu sisi na jamii ambazo zinazotuzunguka. Lakini pia Mtume anasema wasilul arhama, na unganisheni mapenzi baina yenu na ndugu zenu wa damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anahadharisha kukata ndugu akasema sallallahu alaihi wasallama, la yadkhul jannata qata, hatoingia peponi anayekata nduguze. La ilaha illa Allah. Na akasema subhanahu wa ta'ala vile vile katika jambo hili hili, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Ndio inakuwa hivyo, mnapopata cheo, mnapopata mali, mnapopata nafasi katika jamii, mnakuwa ni wenye kuwakata ndugu zenu, mnasahau kule mlikotoka. Unamwacha mama yako shambani, unakuja mjini ukila vinono vinono, ukivaa vazi zuri, mama yako anavaa kule mitumba, unaishi hivyo. Fahal asaytum in tawallaytum, mnapopata vyeo, an tuqatti'u arhamakum, ndio mnakuwa mmepata nafasi ya kukata ndugu zenu. Unamsahau dada anayekupenda, unamsahau kaka anakuja dada yako kutembelea, unamfungia mlango. Anasema subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina la'anahum Allah, hawa ndio waliolaniwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa asammahum, akawapa uziwi hawasikii la khairi. Wa a'ma absarahum, amewalani. Ulaika alladhina la'anahum Allah, amewalani Mwenyezi Mungu wanaokata ndugu zao, Mwenyezi Mungu amewalani. Fa'ama fa'asammahum, kwanza akawatia uziwi. Wa a'ma absarahum, na akawatia upofu. Wanaona lakini hawaioni haki, wanasikia bongo flavor, wanasikia miziki taarabu, wanasikia kila aina ya fuska, lakini mawaidha yanafika hapa hayaingii, kuna vizibo ambavyo vionekani. Na akasema sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema wasilul arhama, na unganisheni ndugu, wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku wakati watu wanakoroma, wakati watu wanalala. Hapo Mwenyezi Mungu ameweka chujio ya kuona ni nani yule anayempenda Mwenyezi Mungu katika wakati watu wamelala katika magodoro yenye raha, yenye kunepanepa, magodoro mazuri mazuri, magodoro ya kisasa, sufi laini laini. Akiwa na mke wake yule anampa joto joto wakati wa baridi, lakini yeye anaamka anamwambia Allahumma labbaik, na muitikia Mwenyezi Mungu. Wasallu billaili, salini usiku qiyam. Sharafu lmumin fi qiyam al-layl, utukufu na heshima ya muumini ya kweli ni kuwa yeye anasimama usiku kwa ajili ya kusali qiyam, kisimamo cha usiku. Wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku wakati watu wamelala. Akamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa sisi tutaeneza amani, tutaamkiana, tutalisha maskini, tutawajua haja zao, pia tukaunganisha undugu, tukasali usiku, tutapata nini? Sikiliza zawadi na msalie Mtume, sema sallallahu alaihi wasallam, sema alayhi salatu wassalam. Tumefanya haya mambo manne ya Rasulullah, zawadi yetu ni ipi? Akasema sallallahu alayhi wasallam, tadkhul jannata bisalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtaingia peponi, sio kuingia tu, mtaingia bardan wa salaman, kwa amani ya hali ya juu. Na amani unayozungumzia hapa ni utulivu wa nafsi, raha ya roho, raha ya moyo. Unaingia yani la nasaba fiha wala wasab, hakuna tabu wala michoko wala udhia, hata kufikiria katika fikra zako kwamba kuna siku utakuja kuumwa au utachomwa au utaachwa au utafanya kitu, hakuna. Fafiha ma la ainun ra'at, huko huko Allah jalie mimi na wewe miongoni mwao, sema amin. Huko fiha ma la ainun ra'at, kuna neema ambazo macho ya wanadamu hayajawahi kuziona, wala udhunun sami'at, sauti nzuri nzuri ambazo hata sikio halijawahi kuzisikia. Ya Allahu ya Karim, sikiliza Bongo Flava unavyotaka usikie, lakini kule Kuna sauti zilizokuwa nzuri kuliko taarabu, kuliko miziki yote. Ewe ambaye umedumisha kusikia mziki, Allah amekuandalia hili sikio lisikilize mazuri kuliko hayo. Huo ni uchafu upotofu mtupu huo. Allah ameliandaa sikio kwa ajili ya pepo isikie sauti. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, jicho halijawahi kuona neema zile, sikio halijawahi kusikia neema ambazo Allah amewajalia waja wake huko. Wala khatara ala qalbi bashar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hata kwa fikra hazijawahi hizo neema kumpitia mtu katika moyo wake, ili azifikirie au azi-imagine ziko namna gani. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia nani? Alladhina yufshuna salam, wanaamkiana assalamu alaikum, wanaeneza amani, wanaeneza upendo, wanaeneza usalama. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanalisha chakula mayatima na maskini na matekwa. Hawa wanatafutwa leo katika jamii. Je, wewe ni mmoja wao miongoni mwao? Wayut'imuna at'ama wayasiluna alarhama, na wanaunganisha undugu Wanaunganisha undugu. Yupo tayari wakati wote kumpigia simu mama yake aliyemzaa, dada yake aliyetoka nitoke, kaka yake mdogo wake, kuwajua hali, na anaonesha mapenzi makubwa kwao. Wayusalluna al-layl, na wanasali usiku. Wannasu niyam, na watu wamelala, wanakoroma, wanaota mandoto ya ajabu ajabu, lakini yeye yupo labbaik allahumma labbaik, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allah subhana rabbiyal a'la. Na hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua. Amewasifu kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wakati wa usiku walikuwa wanalala kidogo tu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lakini wakati wa kabla alfajiri wanakaa kumtaka msamaha, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia sallallahu alaihi wasallam, tadkhulul jannata bisalam, umelisha chakula, umeeneza amani, umeamkia ndugu zako Waislamu, umelisha chakula, umeunganisha undugu, umesali usiku na watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam. Insha Allah mimi na wewe tutakutana kesho kiyamani kwa ahadi ya Mtume, tumeingia peponi tukiwa tuna furaha, tumesahau makero na makaraha ya dunia yote tumeacha kule, tukiwa tunakumbushana. Unakumbuka siku ile Sheikh Rashid, tulikuwa katika Instagram tunakumbushana mambo mazuri ya upendo na amani na salama na qiyam. Hadi leo tunakutana, tupo pamoja katika pepo. Allahumma ja'alna min ahliha, mkono kwa mkono hadi peponi. Nakupendeni kwa ajili ya Allah.